Pengine mwanajangwani ama mwana Young Africans ukimwambia kutajia nambari 6 kwa haraka haraka anaweza akakutajia Feisal Salum FEITOTO kutokana na kiwango chake ambacho amekiwa akikionyesha wakati ambapo anakitwanga pale Young Africans. Lakini wengine watakwenda mbali zaidi na kuweza kumtaja pengine MUDATHIR Yahya basi ambaye hivi karibuni amekuwa akionyesha kiwango bora sana hasa kwenye mchezo wa siku ya jana ambapo TP Mazembe iliweza kuambulia kichapo cha mbwa mwizi kutoka kwa Young Africans, nyota MUDATHIR Yahya akiweza kuonyesha kiwango kikubwa sana ambacho amekifanya ALIKAMWE. Anasema kwamba kuna nambari 6 mmoja tu pale Zanzibari ambaye ni MUDATHIR Yahya. Unakubaliana na hili? Anasema kuna viungo ni wazuri kwenye nafasi moja tu, halafu kuna MUDATHIR Yahya kiungo bora kwenye kila nafasi katikati uwanja. Ukimweka nambari 6 atakata umeme, atapokonya mipira na kuwalinda mabeki wake kiume. Ukimpa nambari 8 atatawala mchezo, pasi fupi na ndefu zitatembea, atakupa akili na jasho lake mahala hapo. Halafu ukisema umpe nambari 10, hapo ndio utaenjoy, atawapress mabeki wa timu pinzani, atatengeneza nafasi za mwisho akifunga bao bora la nchi, I mean la mechi, akisema bwana sio la nchi. Nani kama MUDATHIR? Nenda bara na visiwani, kiungo wa nchi mwenye uwezo wa kukangara kila eneo, kila eneo ni mmoja tu, MUDATHIR Yahya. Yes, kuna kubaliana naye, hakikisha unaandika comment yake hapo bana. Hii ni ya ALIKAMWE akiweza kuzungumza hivyo bana, amemkataa wazi wazi Feisal bana, namna gani hapa? Lakini mambo yako hivyo bana, na kulikuwa na rumors nyingi sana kwamba atarudi, lakini sinema limebadilika mara baada ya ushindi. Watu wamesahau kwamba Feisal, walisema kwamba Feisal atakuwepo uwanjani. Anyway, subscribe bwana kama hujafanya hivyo, endelea kutazama video zetu.